Kwa majina naitwa Albina Minja, ni mratibu wa miradi na biashara SESCOM. Hapa leo tuko na jiko linaitwa jiko la umeme lenye pressure. Hili jiko linatumia umeme kidogo sana, kwa sababu jinsi linavyopika linatumia ule mvuke kule ndani kupandisha joto na pressure ya kwenye sufuria, ambapo inasababisha chakula chetu kinakuwa kinaiva kwa haraka sana na kwa umeme kidogo, na hivyo kusababisha kwamba isichafue kwanza mazingira, lakini pia inakuwa kwamba mtumiaji anaweza kulitumia kwa wepesi kabisa. Na hili jiko tunasema linapika aina mbalimbali ya vyakula. Linaweza kupika kwa kuchemsha, linaweza kupika kwa kukaanga, hata kwa kukaanga yani kwa mafuta mengi. Tunasema hata chips unaweza kukaanga, lakini pia lina uwezo wa kupika kwa steam au tuseme kupika kwa mvuke, lakini linakaanga kwa mfano kama chapati, yani hiyo vitu vya kawaida, na pia linasonga, yani kwa maana kwamba kwa mfano kama ugali una uwezo wa kusonga ugali ukaiva. Na kwa vyakula vile ambavyo vina uwezo wa kupika kwa kuchemsha, maana yake unatakiwa uwe umefunika mfuniko. Na hii jiko la umeme lenye pressure tunasema kwamba lenyewe lilifanyiwa utafiti, na utafiti uliofanywa mwaka 2018 kuelekea mpaka 2020 ilionyesha kwamba kwa mfano mdogo wa kupika nusu kilo ya maharage kwenye hili jiko na majiko mengine, ukilinganisha majiko tofauti tofauti, jiko hili la mkaa liliweza kupika nusu kilo wa maharage kwa shilingi 1100 kwa mwaka 2020, ambao kwa sasa hivi inawezekana ikawa imeongezeka zaidi. Lakini jiko la mafuta liliweza kupika kwa shilingi 600, jiko la gesi kwa shilingi 800, na jiko la umeme la pleti ya kawaida lile lililolizoea kama shilingi 700. Lakini kwa jiko hili la Julep tuliweza kupika nusu kilo ya maharage kwa chini ya shilingi 200. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa kifupi kwamba hili jiko linapika vyakula vingi kwa gharama nafuu sana, na kwa mwezi, kwa wastani kwa mwezi mtu anaweza akawa na shilingi 22,000 tu akapika aina zote za vyakula, tena bila ya kujibanabana kusema kwamba labda niloweke maharage ili niweze kupika kwa muda mfupi au nipike kwa ufanisi. Hili ni jiko letu, ni mpishi maridadi. Lakini kama unavyoona hapa kwenye hiki kipeperushi, lina uwezo wa kupika vyakula aina mbalimbali. Unaweza kujiuliza kwamba hivi ugali unapikwaje kwenye hii pressure cooker? Kwenye kupika ugali, pamoja na kwamba huku kuna chakula, unakuwa umefunua, lakini wengi unapenda, kuna staili mbili za kupika ugali ambazo tunazifahamu. Moja inakuwa kwamba mtu anachemsha maji mpaka achemke, anakoroga uji pembeni, anaweka uji wake, anaukoroga unatota. Lakini pia kuna staili ile ya kuanza kupika uji mwanzoni. Zote zinafaa. Ukitaka kuchemsha maji, maanake unafunika maji yakichemka, unaweka koroga uji pembeni, unaweka, and then kama ni uji unakoroga kuanzia mwanzoni. Lakini cha kutakiwa kuwa nacho ni kwamba unatakiwa uwe na gloves na sponge au sponge kwa ajili ya kushika sufuria isizunguke wakati wa kusonga ugali wako. Unakuwa unasonga kirahisi sana. Ukitaka kupika ugali wa kusukuma, ukitaka kupika ugali wa mlaini, hata kama ni wa mtoto mdogo, una uwezo unasonga kwa mwanzoni pale. Baada ya kuwa umeona ugali wako umekaa vizuri, unaufunika dakika 5, unakuwa tayari unakuwa umeiva. Lakini wakati mwingine unaweza kujiuliza, hivi hili jiko linakaangaje chips? Hiki kijiko hiki linakaangaje chips? Hili jiko kutofautisha sasa na majiko mengine. Tofauti iliyoko na majiko mengine ya aina hii ambayo tunasema ni nao wanaita ni jiko la umeme lenye pressure au electric pressure cooker, ni kwamba hili jiko lina function ambayo inaitwa frying function au function ya kukaanga. Una uwezo wa kuzungusha hii hapa, ukaweza ukaweka mafuta yako yakapata moto, ukakaanga kama vile unakaanga kwenye jiko jingine, kwa mfano kama kwenye gesi au kwenye mkaa. Lakini kwa upande wa pilau pia unafanya the same style kwamba ukiwa kwenye hii function una uwezo wa kufunua mfuniko wako, unakaanga viungo vyako vya mwanzo, unakaanga unachanganya vitu vyote vya mwanzo. Baada ya hapo unakuwa unaweka kama ni maji au ni supu, alafu unaendelea kupika kama kawaida kwa upande kwa function ya wali, ambao kwa upande wa wali kuna hizi dakika ambazo unatakiwa kuziweka hapa. Kama ni wali ni dakika 30 unafunika. Na hili jiko halihitaji uangalizi kwamba Halihitaji mtu uwepo wakati jiko linaendelea kupika. Ukishaweka kila kitu inakuwa tayari linajipika bila kuunguza chakula, kwa sababu hakuna mvuke wowote unaotoka nje, na ndio maana tunasema lina virutubisho vya kutosha kwenye chakula. Sasa tofauti nyingine ya hili jiko na majiko mengine ni kwamba hili jiko limethibitisha ubora wake kwa kushindanishwa kwenye tuzo huko Marekani, ambapo iliweza kuchukuliwa majiko ya saizi ya lita 5 mpaka lita 7, na hili jiko likashinda ubora wa namba 1, na kwa maana hiyo tunasema kwamba ubora wake umethibitishwa. Lakini pia kama kampuni kwenye hili